Alafu akasema kwamba eti kwa mantikio injili zote ziliandikwa kutumia Paulo. Yaani waliandika wote waandishi kupitia kwa nani?
Ndio. Paulo.
Kwa mtume Paulo.
Ndio.
Akatoa andiko Galatia 1, hebu nisomee Galatia 1:18.
Sawa.
Akaitoa Galatia hiyo. Galatia 1:18 19 akaisoma hiyo. Tuone je, ana kweli wote hayo mambo.
1:18. Kisha baada ya miaka 3 nilipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Ananiambia Kefa ni Petro.
Ni Petro ndio.
Nikakaa kwake siku 15, lakini sikumwona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayowaandikia angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Baadaye nilikwenda pande za Shamu na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu kwa makanisa ya Yudea yaliyokuwa katika Kristo.
Basi natosha. Alipofika hapa akachomekea. Akasema unaona, alienda Yerusalemu, alipokwenda kule akaanza kuwafundisha.
Ndio.
Kesedee akaweka ya kwake kichwani kwamba akaanza kuwafundisha Paulo na baadaye akaanza kuandika. Hivi jiulize mtangazaji. Petro alikaa na Yesu, ameishi na Yesu, amefanya huduma na Yesu kwa miaka 3.5. Paulo alikuja kuongoka kwa Mkristo miaka karibia 10 baadaye, baada ya Kristo. Hivi kweli Petro, ukisoma ile kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sura ya kwanza hadi ya 5, Petro anahubiri, wanamponya kiwete pale kwenye hekalu, sura ya 3 Matendo ya Mitume. Ile Roho Mtakatifu ameshuka, Matendo ya Mitume pale. Petro analihutubia, anaambia ili msishangae sisi hatujalewa, ni Roho Mtakatifu ambaye utabiri Yoeli, ananukuu Yoeli Petro. Alafu huyu huyu eti akafundishwa habari za Yesu na Paulo aliyekuja kuongoa miaka 10 baadaye. Inaingia akilini hiyo? Naam.
Lakini anasema kwamba hivi kama hivi tulivyokuwa tunasoma hapa kwa Galatia.
Wapi?
Si ndio anasema kwamba alikaa nao hapa alifundisha.
Kwamba aliwafundisha.
Sio kuwafundisha, okay, alikaa nao.
Alisema aliwafundisha.
Hapana.
Alikaa nao kwa sababu gani? Hebu anza 9 pale pale. Kwa nini alikwenda kule? Kwa nini Paulo alikwenda kule? Hiyo Galatia. Kwa nini Paulo alikwenda kule?
Galatia 1:9.
Kwa nini Paulo alikwenda huko?
Sawa, anasema kama tulivyotangulia kusema na sasa anasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria ninyi.
Hebu tuokoe muda twende nani hapo? Miaka 3 nilipanda kule. Hebu tuanze mstari wa 16.
Mstari wa 16 anasema alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yake ili niwahubirie mataifa habari zake.
Au anzia 15, kwanza 15.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubirie mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski.
Nenda 18.
Kisha baada ya miaka 3 nilipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa, nikakaa kwake.
Unaona kitu hicho? Mwana nikakaa kwake. Kumbe alipoongoka Paulo, Petro alikuwa hajamuona usoni, wala mtume mwingine alikuwa hajamuona usoni.
Ndio. Ndio.
Akaenda zake Arabuni, akagonga injili kwa muda mingapi?
Ndio.
Amesema miaka 7 aliyokaa kule. Uko wapi? Uko Arabuni.
Na hicho sasa huwa inatumika kama point kwamba mnamwona Paulo. Paulo anasema anahubiri injili yake. Na injili ya Paulo sio ya wale wanafunzi wa Yesu wala sio ya Yesu. Kwa kuwa yeye hakukaa na Yesu, hakukaa na wale wanafunzi. Yeye tu alipoongoka moja kwa moja akaanza kuhubiri. Alikuwa anahubiri injili gani ambayo yeye mwenyewe bado haijui hata injili ya Yesu?
Hebu soma 1:11 hapo. Hiyo injili alikuwa anahubiri Paulo alipata kwa nani? Tumuulize yeye mwenyewe.
1:11. 11 anasema, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiria na wajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Ndio maana hakwenda Yerusalemu, angeenda sema unaweza kuhubiri Paulo, hakufundisha Petro bwana, hakufundisha Yohana bwana.
Okay.
Miaka 13 hajawahi kuwaona.
Ndio.
Anapiga gospel, watu wanaponywa, inatendeka miujiza kwa mikono ya Paulo.
Ndio.
Kwa hiyo angeenda kule angesema amekufundisha hawa.
Ndio.
Sema ni ufunuo wa Yesu Kristo mwenyewe. Alifunulia wapi? Ile Matendo sura ya 9.
Okay.
Kisoma ile yote anamwambia Bwana Petro, hebu isome Matendo sura ya 9 ile. Ni Yesu aliyemfunulia kweli?
Okay. Matendo sura ya 9. Sawa.
Matendo sura ya 9. Kwa mtu anapoongea vitu asipojua na tinyanga tu, mimi kidogo ananiuzi.
Anasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu kwa njia hii wanaume na wanawake wawafunge na kuwaleta Yerusalemu. Wakati alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote.
Huko inatosha, alianguka baadaye akapigwa na nini, lakini ukienda ule mstari wa hebu nenda mstari wa 15. Alimuelekeza aende kwa mtu anaitwa Anania, akamwelekeza mstari wa 15.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme wa wana wa Israeli.
Endelea mstari wa 6.
Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Unaona hivyo? Yesu aliyemfunulia nini? Injili. Na ndio maana Paulo anatumia msemo wa injili yangu. Anasema injili yangu akiwa na maana ile huduma aliyopewa. Ile huduma aliyopewa ya kupeleka injili kwa watu wa mataifa. Ndio akaita injili yangu. Hana maana kwamba ni injili yake amebuni kichwani. Ile huduma aliyopewa kupelekea watu wa mataifa. Na akatumia neno injili yangu. Na anasema sehemu nyingine aliyempa Petro injili ya waliotahiriwa na alinipa mimi injili ya waliotahiriwa. Kwa hiyo kwa maana amebuni injili mwenyewe, ni ufunuo wa Yesu Kristo mwenyewe. Nachokuambia wanaopinga hivi bwana simulizi ni ile biashara ya kutaka kuwa biashara ya injili ili wauze Qur'an.
Mwalimu, hatuwezi kupata wasiwasi kuhusiana na huyu Paulo kufunuliwa na kuanza kuhubiri hiyo injili tukilinganisha na uandishi kwamba ufunuo ulikuwa unaishia wapi? Ulikuwa unaishia kwa Yesu Kristo mwenyewe. Watu walikuwa wanatabiri kuishia kwa Yesu. Tunapopata mtu mwingine anakuja kufunuliwa baada ya Yesu, tunakuwa na wasiwasi naye, kama tunavyosema tuna wasiwasi na Mtume Muhammad. Kwa nini hatupati wasiwasi kwa Paulo? Inawezekana naye hakufunuliwa na Yesu.
Yaani Yesu baada ya kuwa ameondoka aliendelea kuwafunulia wanafunzi wake na kuwaongoza cha kufanya.
Ni sawa basi alikuja kumfunulia mtume.
Nani?
Mtume naye alikuja kufunuliwa kama ambavyo amefunuliwa Mtume Paulo na Mtume Muhammad naye anakuja anafunuliwa.
Mtume gani?
Na hata leo inawezekana hata baadaye tukaje tukapata mwingine amefunuliwa na Yesu mwenyewe.
Alifunulia Yesu?
Inawezekana.
Hapana, yani kwa maana vitabu vilifungwa baada ya kitabu cha Ufunuo vilifungwa. Ndio maana kwa kufunga Yesu akasema usiongeze usipunguze kitabu hiki, fuata kama yalivyo. Ufunuo ulikomea kwa Yohana. Baada ya kitabu cha kile, maana manabii na mitume wote wanapokuja leo wanahubiri yale yale Yesu aliyoelekeza. Hamna maelekezo mapya. Ili afunulie mtu mwingine aleta maelekezo gani mapya leo? Maana taratibu zote za maisha ya kiroho, ya kimwili yote yako hapa yameshaelekezwa na Yesu. Sasa aje kufunua kuongeza kitu gani? Na kama anayefunua na Yesu alikuwa ni Muhammad, asinge pia na Yesu. Kwa mfano mitume walioona Yesu alivyoishi, akakamatwa, akateswa, akasulubiwa, akazikwa, akafufuka. Siku ya tatu akawatokea wale wanafunzi kwa muda wa siku 40 alikaa nao. Muhammad miaka 700 sema ni uongo Yesu akusulubiwa. Aliyefanya Yesu hiyo, yani kuna hata mahakamani wanakuambia hitaji ushahidi wa kuona, eye witness ndio wanaotakiwa, sio wa kusikia. Hata mmoja ambaye hakuwepo amesikia hizo habari, amesimuliwa, anakurupuka Arabuni kwamba huyu bwana ni waongo. Na watu wanaamini mambo hayo. Mtu ambaye wanapinga mashahidi wa kuona, eye witness, wanakubali mashahidi ya mtu ambaye hajawata kuishi ile nchi. Bora angeishi ile nchi. Sema naishi nchi hii angalau Arabuni maelfu ya kilomita huko. Anakumbuka kupinga watu wanamwamini.
Yes, sio maneno yake, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye anayasema kama yalivyo, anayasaiti, tuseme anayanukuu kama yalivyo, anayasema yeye ni kama kinywa cha Mwenyezi Mungu. Mungu anaongea kule, yeye anafikisha tu ujumbe.
Muhammad ya mambo ya Mungu hakuwa nayo. Kuna somo lake Muhammad hajawahi kuongea na Mungu wala Mungu hamjui Muhammad. Hakuna Mungu nje na Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo au Mungu wa Israeli. Kwa nini aliitwa hivyo Mungu wa Israeli? Kulikuwa na miungu mingi ya mataifa mengi. Inatamsha Mungu wa Misri, hata ile mapigo 10 ya Misri ilikuwa ni miungu 10 yenye nguvu ya Misri. Mataifa yote yalikuwa na miungu yao inayotamka kwa nchi zao. Na Mungu akawa kama trademark ya kutambulisha kama ni Mungu wa kweli anajulikanaje? Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo au Mungu wa Israeli leo. Hakuna Mungu mwenye ufunuo nje na Mungu wa Israeli. Na mafunuo yote ya Muhammad kama ni Mungu alimfunulia Allah, anapingana na mafundisho ya Torati na Injili kwa 99%. Ukiondoa vitu vichache alivyokopi na kupesti na hivyo kinyume nyume kwenye nini? Kwenye Qur'an, kutoka kwenye Biblia, akavisa vingi alivikopi kinyume nyume. Maana alikuwa anasimuliwa tu. Sasa ni maajabu mtu aliyeona. Kwa mfano kama mtu, kwa mfano tuseme hivi, mke wa Mwalimu Nyerere, labda Maria Nyerere, aliolewa na Nyerere, amekaa miaka 50, anamjua ndani nje nje, anakuambia Nyerere alikuwa na tabia, alikuwa hivi. We baadaye miaka Maria Nyerere alikuwa ni muongo. Unaona kitu imamu kweli? Unaona matatizo. Muhammad hajawahi kufunua na Mungu, Mungu hakuwa na mpango kitabu. Ili yani kitabu kingine Mungu akaleta ili weje? Ili aleta maelekezo gani hasa kumfahamu mtu? Hamna. Sasa anachosema Injili ya Marko kutokana na mafundisho ya Petro sio kweli. Swali, Injili ya Petro ilitoka wapi? Anasema tumesoma Galatia pale. Anapondaga pondaga anatinyanga maandiko hapo Kesedee. Haifai ni msomi na Waislamu wasiojua maamua sema yeye huyu ni msomi, huyu kiboko Kesedee. Hawajui chochote, ni maamuma. Biblia hawajawahi kuisoma na walishalishwa mtizamo asi. Biblia imeharibiwa, Biblia haifai. Wameshalishwa mtizamo asi wala hata kuisoma ingine na kusoma haelewi Biblia. Biblia ina Roho Mtakatifu kuelewa. Sio kila mtu anaweza kusoma kaelewa. Na watu wanafanulia vitu mbalimbali. Sasa anasema hivi kwamba akasema hivi Paulo anasema alienda akaa na Petro, eti alikuwa anawafundisha kwa mantikio mafundisho ya Injili 4 na nyaraka za mitume zilikuwa na mafundisho ya Mtume Paulo. Ushahidi akitoka Korinto wa kwanza 15:1. Hebu isome. Unakumbuka?
Wakorintho wa kwanza
15:1 akatoa ushahidi huyo Kesedee kwamba kujua Paulo aliwafundisha. Hebu soma Korinto wa kwanza 15:1.
Yaani nafikiri kuna kukariri maandiko kama namba za magari ndio kusoma huko.
Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, katika hiyo mnasimama.
Akasema, hey, unajua injili gani msimulizi? Ile alipokwenda kwa Kefa kule Yerusalemu akahubiria kwa na kina Petro. Yaani unajua unapo vitu vya uongo baadaye chuo na kupuuza Kesede. Huyo ni Mtume Paulo anaongea na Wakorinto. Hebu endelea chini uone anaongea na watu gani?
Na kwa hiyo mnaokolewa. Kupitia hiyo injili aliyotuhubiria Paulo ndiyo tunayookolewa.
Hao Wakorinto hao.
Ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko,
Maandiko gani sasa? Si Mathayo, si Luka, si Marko, si Yohana. Kama ndio maandiko, endelea.
na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
Kama ninavyo nini?
Maandiko.
Maandiko gani sana nina? Ni Mathayo, ni Marko, ni Luka, ni Yohana.
Sasa yangenena hayo vipi mwalimu, wakati Paulo anaandika hizi nyaraka, injili ilikuwa bado haijaandikwa?
Ilishaandikwa zamani. Yaani Paulo ameongoka miaka 10 baadaye. Injili bado haijaandikwa tu. Injili ishaandikwa.
Si vitabu hivi hizi Biblia ndio zinasema hivi.
Hamna kitu kama hicho. Mliko alikosoma ule ukurasa kwamba mwaka fulani anasema probably ni mwaka unaoishiwa, si mwaka halisi, unaishiwa kama mwaka fulani. Yaani
Yaani chronology kwa ile miaka kwamba vitu gani vilivyokuwa vinatokea miaka ya tuseme ya kibiblia au ya Kikristo, mwaka gani kilitokea nini, mwaka gani kilitokea nini. Tunaona nyaraka za Paulo ziliandikwa kabla ya kuandikwa Injili.
si kweli injili zilishaandikwa. Hiyo ni maneno ya uongo tu. Ndio maana unaposoma alikosoma kule kwenye chronological kwamba alianza kuandika nyaraka za Paulo ni uongo wa 100%. Ndio maana kama mwaka fulani, no kama kimesema vizuri Kiingereza probably inasadikika, inahisiwa.
Ndio, lakini yani inahisiwa hivi, labda kuanzia mwaka 91 mpaka 95 katikati hapo kilitokea hiki. Sasa tunakuja 91 mpaka 95 iliandikwa Injili ya Paulo, alafu 2001 mpaka 2005 ikaandikwa Injili.
Injili ya yani injili zilishaandikwa tayari.
Hatuoni kwamba hapa katikati kweli kuna
Ndio maana hapa anasema kama ndivyo maandiko.
ndio.
Endelea, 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 endelea. Uone kwamba alikuwa anasoma maandiko hayo, hayo nakwambia. Endelea.
Na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale 12.
Maandiko yanasema hivyo maandiko gani?
Ni kwenye Yohana
Yohana, Mathayo wanaeleza vizuri sana kule. Marko aliwatokea wale. Si wanaeleza vizuri sana.
baada ya kufufuka.
Anasoma kule kule.
Okay.
Kwa hiyo Paulo injili zishaandikwa, na hiyo ndio udhibitisho wa moja kwa moja kwamba injili zilishaandikwa. Paulo akawa ameshazisoma hizo injili. Kwa hiyo kusema kwamba Paulo ndiye aliyeandika ni uongo. Walisema Yesu alikufa akawatokea wale watu na idadi yao na nini, ni kwenye zile injili kwa muda siku 40 ni zile injili. Kwa hiyo ni uongo kusema kwamba Paulo eti aliandika nyaraka zake mapema kabla ya injili. Hivyo vitu havipo kwenye akili hata kidogo. Vitu ambavyo vya uongo tu.
Mwalimu, inawezekana tukawa tunasema hivyo lakini hatufungui jicho kuangalia kwamba hiyo injili labda anavyosema zimeandikwa hivyo, labda ya Kigiriki ndio ilikuja kuandikwa, kwa sababu hizi tafsiri za Biblia tunasema zinatoka kwa Wagiriki. Zile za Kigiriki, japokuwa wewe hapo unaniambia ni zile zile original Mathayo aliandika kwa Kigiriki, lakini kuna namna fulani zile za Kigiriki ni watu wengine walikaa Wagiriki wakawa wanaandika wao, sio wale mitume. Yani kwa mfano Luka sio ile yeye mwenyewe original ndo aliandika kwa Kigiriki.
Kwanza Luka ni Mgiriki kama ulikuwa hujui sasa. Luka ni Mgiriki pure kabisa. Yaani kati waandishi wanne wa injili, Mgiriki ni mmoja tu, Luka.
Okay.
Waliobakia wote walikuwa ni Wayahudi au Waebrania.
Okay.
Sasa anasemaje ataandika kwa Kigiriki? Kwanza alikuwa ni Mgiriki daktari yule Luka.
Okay. Sawa.
Akasema tumwangalie Paulo injili yale aliyowafundisha akina Marko na Petro, je, alifundisha kutoka wapi? Akasema Kesede.
Ndio.
Akasema Korinto wa kwanza 14:19. Hebu nisomee kwamba injili alitoa wapi? Kwa Mungu kwenye akili zake?
Wakorinto wa kwanza 14.
14:19. Kesede huyo anatinyanga maandiko.
Sawa. 19 anasema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine kuliko maneno 10,000 kwa lugha. Ndugu zangu okay.
Inatosha. Akasema unaona Paulo mtume anafundisha kwa akili zake. Je, akili zake zilikuwa timamu ama akili zilikuwaje?
Na yeye mwenyewe anasema hapa ananena kwa akili zake.
Akasema tuna Korinto wa kwanza, akasema wa pili 11:17.
Ndio.
Kwa mtume Paulo anadhibitisha mwenyewe ya kuwa alichokuwa anakifundisha sio maagizo ya Mungu bali ni upumbavu tu.
11 10. Ni nenalo si neno agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Unaona kitu hicho? Kwa sababu unaona Paulo bwana anasema ninao sio agizo la Bwana.
Ndio.
Kwa mafundisho aliyoandika akina Petro, akina Marko, Yohana, anasema Kesede.
Ndio.
Kwa kweli kutokana na mafundisho ya Paulo sio maneno ya Mungu, ni feki.
Ndio. Okay.
Kwa Waislamu wasioelewa na comment, huyu mwalimu anachisha Kesede. Huyu mwalimu kiboko huyu. Kwa sababu ni maamuma. Yesu alisema kipofu akimongoza kipofu wote ni shimoni.
Okay.
Unajua maandishi ya Paulo, nyaraka zake uzielewa, wewe umeenda shule umejazwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Sawa.
Ni kweli? Hebu nisomee kwanza Petro wa pili 3:14 15.
Lakini ndio tunayajibia haya sasa kwamba Petro amesema ananena, anapenda kunena kwa akili zake, alafu anasema hapa haneni agizo la Bwana.
Ndio nakuja huko. Ndio nakuja kwanza kwa Petro wa pili nisomee 3:14 18 kuhusu nyaraka za Paulo.
Sawa. Petro wa pili
Nisomee 3:14 18.
3:14 anasema,
Usikie kwanza Mtume Petro aliyekuwa ndio kiongozi mkuu wa kanisa, maana ndiye aliyeachiwa na Yesu kanisa alisimamia au asimamia wale mitume wengine waliobakia.
kwa hiyo wapenzi, mnapoyangojea mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane mkiwa na amani, bila doa wala dosari mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa,
Kwa hekima aliyopewa. Endelea.
akisema juu ya mambo haya kama afanyavyo katika barua zake zote pia. Katika barua hizi yamo mambo ambayo ni vigumu kuyaelewa, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wapotoavyo maandiko mengine, na kujiletea maangamizi wao wenyewe.
Katika barua hizi yamo kama kina Kesedee hao. Endelea.
Basi wapenzi, kwa kuwa mmejua hayo, jihadharini msije mkapotoshwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthabiti wenu.
Unaona maneno hayo?
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Umeona maneno hayo, umeelewa andiko hilo?
Ndio.
Kumbe upotoshaji wa nyaraka za Paulo kwanza kwa kina Kesedee.
Ndio.
Toka enzi zake akiwa hai ameandika, bado kuna watu walikuwa wanapotosha nyaraka zile.
Ndio.
Tena kuna sehemu ya Wakorintho wanasema hivi, wale walikuwa wanaandikiwa. Sema da, nyaraka za Paulo ni ngumu na ni nzito, hazieleweki, zinachanganya.
Sawa.
Sasa na Petro anazidi kukaza kwa kiongozi mkuu wa kanisa, bwana, katika nyaraka za Paulo aliandika kwa hekima aliyopewa. Kuna mambo ambayo ukiyasoma hayaeleweki, watu wasiokuwa na elimu.
Ndio.
Ndio kasema kama kina Kesedee Waislamu hao huyapotosha kama wanavyopotosha maandiko mengine kina Mathayo na Luka. Lengo wanasema ni kuangusha, wawaondoe kwenye imani yenu thabiti, jilindeni na hao wahalifu. Kwa hiyo unapoona watu wanaojaribu kupotosha maandiko ya Paulo tunajua ni wahalifu, tulishaonywa siku nyingi, hawa sio wahalifu, hawa sio wahalifu wapya, wanaendeleza tu wale wahalifu wenzao wa miaka hiyo.
Sawa. Sawa.
Sasa Paulo mtume alipokuwa anaongea alikusudia nini ili neno?
Sawa kabisa, twende sasa hapo.
Nifafanue sasa.
Tuseme wao wamepotosha. Paulo amesema ananena kwa akili zake, alafu anasema analolinena sio agizo la Mungu. Twende sasa kwenye utafsiri wa bila kupotosha.
Hapa sawa kabisa.
Ndio.
Hii kwanza muktadha.
Ndio.
Biblia ukisoma lazima uangalie muktadha.
Sawa.
Usiruke tu na kaandiko kamoja au kaandiko utapotea.
Sawa. Sawa.
Uangalie muktadha, yani context nzima ile inakusudia nini.
Sawa.
Kwa mfano umesema imeandikwa paa. Hii ni paa mnyama tu au ni paa la nyumba au paa kuruka juu. Soma muktadha mzima ujue paa inalenga nini.
Twende sasa kwenye kufafanua maandiko yake.
Alicholenga Mtume Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza, kwanza hii sura nzima karama za unabii, ilikuwa inaongelea karama za unabii na kwenda kwa lugha.
Sawa.
Hapa Paulo hasemi kwamba mafundisho yake ni ya kibinadamu tu, bali anaelezea tofauti ya kwenda kwa lugha na kufundisha kwa akili. Paulo anaelezea habari ya kunena kwa nini?
Kwa lugha.
Muktadha wa hii sura 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 25 unaelezea kunena kwa lugha.
Okay.
Sasa ingawa kunena kwa lugha kwa Waislamu ni giza nene au mtazamaji wangu, ila Wakristo pekee wataelewa nini maana kunena kwa lugha. Unapojaza Roho Mtakatifu unanena kwa lugha ambayo hata mwenyewe haijui, wala huwezi kuicontrol wala akili yako haitambui.
Sawa.
Yanaonekana kama mwehu fulani hivi, unachoongea kieleweki.
Sawa. Ndio.
Ndio maana kuna kwa lugha.
Ndio.
Sasa Paulo wa Korinto hawa walipoanza kwenda kwa lugha wakawa sawa wanatumia ile nafasi, wanaongea vitu havieleweki. Hebu nisomee Korinto hiyo hiyo 14.
14. Wakorintho wa kwanza 14.
Hebu anzia mwanzo.
Wa kwanza
Hiyo wa kwanza 14 anzia moja.
mstari wa kwanza. Anasema ufuatilieni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kutoa unabii. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Mstari wa 3.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Ndio hapo Paulo anasema maneno kwa akili zangu, yani anasema kwa akili yangu, maana yake kutumia akili iliyoundwa na Roho ili kufundisha watu kwa maneno yanayoeleweka, lugha ya kawaida kabisa, kama ni Kiswahili au Kiingereza, lugha au Kisukuma au Kihaya, wanaoielewa lugha wale wanaokusikiliza. Endelea.
Okay, mstari wa 5 anasema, mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali atoaye unabii hulijenga kanisa.
Nenda mstari wa 4. Anatoa unabii katika lugha inayoeleweka ya kawaida kabisa ambayo akili zako zinaelewa.
Ndio.
Kama nimeongea moja ni moja.
Lakini mbona kwa lugha kusema moja wale ni moja ni uelewi, sema kizaka zina matunda, uelewi ni kama cheze fulani hivi.
Okay.
Endelea.
Mstari wa 5 anasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kutoa unabii, maana yeye atoaye unabii ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Kuna wakati kuna kwa lugha ngeni, Roho Mtakatifu anatoa tafsiri. Bwana anachokiongea ni 1 2 3. Kama kutokea mtu namna hiyo tafsiri, kama hayupo anaambia mnyamaze. Mstari wa 6 ule.
Mstari wa 6 anasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho?
Endelea. Kwa njia ya fundisho anaelezea, nikija nikanena kwenu kwa njia, yani kitu ambacho hakieleweki, mtanielewaje? Hebu endelea pale pale.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ni filimbi, ikiwa ni vinubi visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi?
Lazima ieleweke unachoongea ni kitu gani, watu wakuelewe. Hebu tuende mstari wa 10, kwa muda tuende mstari wa 14.
Hakika ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Maana nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Unaona?
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye gharama za roho, jitahidini kusudi mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Unaona maneno hayo?
Ndiyo.
Endelea mstari wa 13.
Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apate kufasiri.
Umeona kama una kwa lugha ambao unapoongea kama mwendawazimu fulani, lugha ieleweki, uombe Mungu akupe bana, hii ninachokiongea maana yake nini? Kama akipo anawaambia watu wanaona kule mbele, kama akipo unyamaze. Wakristo hasa wa Pentecoste wanajua tunachokiongea hapa. Wanatazama wanaelewa vizuri tu. Ila Muislamu kwake ni giza tupu, anaelewa chochote, yani kwake anaona double double tu, haelewi chochote.
Okay.
Endelea mstari wa 13.
Mstari wa 13 anasema, kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo ya kunena kwa lugha uchelewe, akili zako hazina matunda.
ndio. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia?
Umeona hivyo?
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Naam.
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje? Amina, baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui usemayo?
Unaona anachoambia Paulo, walikuwa wanena kwa lugha, yani ni vurugu, mtu akiingia hao machizi nini? Wanaongea vitu gani hivi? Hata ukishukuru wale walio rohoni watakuelewa, wataitikia amina. Huyu hajui chochote, anabakia tu. Paulo anawaelekeza hapo.
Maana ni kweli wewe washukuru vyema, bali yule mwingine hajengwi.
Maana hajui unachokiongea akijui.
Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Yes.
Okay.
Mstari wa 19.
Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine kuliko kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Unaona maneno hayo?
Okay.
Yaani unachokuleka Paulo ni hicho. Unapokuwa kanisani sasa, kama kuna kwa lugha mimi Bwana naongoza, mimi natisha.
Ndio.
Ila kwa kanisani sipendi kwenda kwa lugha mara nyingi, napenda niongee kwa akili zangu, yani kwa maana kutumia akili iongoza roho ili kufundisha watu kwa maneno yanayoeleweka.
Okay.
Ndio sema na nena kwa akili zangu, yani ukiwa unajua unachokiongea ni kitu gani. Ili unapoona kwa lugha uelewi, wanaojua mara nyingi wa Pentecost wanachokiongea hapa. Wanajazwa roho na wakaenda kwa lugha, ila kwa mtamu haelewi chochote. Sasa yeye sadaka chomeka, anako akili zake, ajui muktadha, lakini simulizi umenielewa mpaka hapo muktadha unalenga nini?
Hapo nimeelewa.
Ndio maana yake muktadha wake. Kwa ujumbe mkuu Paulo anasisitiza kwamba maneno yenye kueleweka kwa akili kwa lugha ya kawaida yanawajenga zaidi waumini kuliko maneno yasiyoeleweka kwa lugha. Lengo ni kwamba wengine wafundishwe, kuelimishwa na wajengwe kiroho. Kwa akili yangu, hotuba inayoeleweka si kinyume cha ufunuo wa Mungu.
Okay.
Kauli ya Paulo haina maana kwamba anafundishwa kwa maoni yake ya kibinadamu tu badala ya ufunuo. Badala yake anasisitiza kuwa hata ufunuo unapaswa kuwasilishwa kwa njia inayoingia kwenye ufahamu wa wasikilizaji. Anasisitiza umuhimu wa wazi na uelevu katika ibada. Kwa hiyo sio kama ni akili zake katika akili za kawaida anajibunia vitu, Ilikuwa ni habari kwenda kwa lugha.
Okay.
Hivi ni kusema na simulizi. Umewahi kuingia ibada ya Pentecoste?
Ndio.
Ukuta wamejaa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wanena kwa lugha, ushawahi kuona?
Ndio.
Unaona waelewa?
Hapana, ni kelele.
Unaona kama chizi tu. Kama wewe yani hivi. Kumbe wenyewe wako kwenye wamezama kwenye ulimwengu wa roho, Roho wa Mungu ananena na wao na akili na roho ina matunda, lakini akili na matunda haielewi. Ndio maana yake.
Okay.
Ndicho kwa kilenga Paulo hapo.
Sawa.
Kwa hiyo Wakorintho wa pili pala akaenda 12, akaenda Wakorintho wa pili 11:17 isome. Kwa Paulo unamuona
Wakorintho wa pili.
11:17.
Sawa. Mstari wa 17 anasema, ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Nasema na Paulo anasema ni mpumbavu bwana.
Anena agizo la Bwana.
Ndio.
Mtu anakurupuka tu maskini na Mungu. Na maskini ni shule. Biblia usikurupukie, soma context, muktadha uangalie.
Sawa.
Muktadha wa hii kitu wa Korinto hiyo wa pili 11, ukianzia ile sura ya 10 hadi ya 12, Paulo mtume alikuwa anapambana na mwalimu na manabii wa uongo waliokuwa wanajisifia wakipinga utume wa Paulo na kumdogosha, wanajifagilia wao, yeye wanamdogosha, wanamsema vibaya mbele wa Korinto waliowahubiria wakaokoka ili wawaandamie wao.
Sawa.
Paulo mtume aliposikia kasirika kama binadamu, ndio anaanza kuwajibu sasa. Hiyo mstari wa 10 na ngapi? Huo mstari wa 17. Sasa lakini ukianzia huko mstari wa juu,
Maana yake alikuwa hajibu sio maneno ya kiroho, ni sasa kibinadamu kwa akili zake.
ni neno anasema hivi, muktadha wa sura hii nzima 10 hadi 12 ni kwamba Paulo alikuwa anajibu wapinga mitume waliodharau utume wake.
Sasa ndio
Wapinzani walijisifia kwa sifa zao za kibinadamu, asili, elimu na huduma. Kwa hiyo Paulo analazimika kujiongelea kwa namna ile ile, si kwa sababu anapenda.
Okay.
Maana maandiko anasema hivi, mjibu mpumbavu sawa sana upumbavu wake, asiye kujiona mwenye hekima machoni pake.
Ndio.
Ehe. Bali kwa sababu ya kulinganisha ili kuonyesha ukweli. Ndio maana anasema ni ninalo si agizo la Bwana, yaani si kwa ajili ile ya kawaida ya ufunuo wa kimungu, bali kama mtu wa kawaida anayelazimishwa kujitetea.
Okay.
Bwana Yesu hakuagiza wafuasi wake wajisifu.
Okay.
Kujisifu ni tendo la kibinadamu, si mfumo wa kiroho. Hivyo Paulo anapojitetea kwa kujisifu kuhusu mateso na utumishi wake, ile ya 11, anafanya hivyo kwa sababu ameshinikizwa na anakiita kitendo hicho cha kujitetea kwa majigambo kuwa ni upumbavu, sio agizo la Bwana, kitendo ambacho yeye mwenyewe anajua si cha kiroho. Katika upumbavu anatumia lugha ya kejeli, akimaanisha kujisifia kwa binadamu ni upumbavu, lakini anafanya kwa muda tu ili kuwanyamazisha wapinzani wake.
Okay.
Paulo akatai kuwa anafundisha kwa ufunuo, bali katika kipengele hiki pekee anajishusha na kuongea kwa namna ya kibinadamu, kujisifia, kulinganisha, si kama kanuni ya mafundisho ya kiroho. Neno si agizo nini la Bwana la kujisifia. Kwa nini mnajifagilia? Mimi nimeonekana duni, sifanyi chochote, sijamuona Bwana, sifanyi kazi ya Mungu. Mnaona wa Korinto, mnawagribu, naonekana mimi sina maana kwao. Kama ni hivyo, ndio maana akasema hivi, mstari wa 17 ile 17 hivi.
Ndio.
Nasema tena kwa 16.
Ndio.
Mtu azani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu angalau kidogo.
Ndio. Ndio.
Ninalo si agizo la Bwana, bali katika upumbavu, katika ujasiri huu wa kujisifu. Yaani badala ya kujisifu, ukienda chini anaanza kueleza alivyopigwa, alivyofungwa, alivyoteswa, alivyoumizwa, alivyofanya mwalimu kufanya miujiza mingi, anatoa rekodi kubwa. Akasema nyinyi mnaoleta wahuni, mnaonipinga, niambie nani alifikia rekodi hii? Kenda huku chini sura ya 11 yote ukasoma, utaona alivyokuwa anaongea Paulo.
Sasa tunapokaa tunasema Biblia ni neno la Mwenyezi Mungu, lakini kumbe kuna maneno ya Paulo ya kwake mwenyewe ya kibinadamu ambayo sio ufunuo wa Mungu. Hapo si ndio vile vile kama unavyosema Biblia inakuwa inachanganywa na vitu ambavyo labda havihusiki katika ufunuo wa Mungu.
Ni ufunuo wa Mungu, kwa sababu maandiko anasema hivi, mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, asije akajiona mwenye hekima machoni pake mwenyewe.
Lakini Paulo hapa anakataa kwamba haya anayoongea hajavuviwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tunasema Biblia ni uvuvio wa Mwenyezi Mungu, ni neno lenye pumzi ya Mungu.
Tunachosema ni uvuvio wa Mungu hapa. Paulo mtume anachokiongea ni kwa sababu maandiko ameshaagiza hivi, umjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Mungu anaagiza hivi. Yaani kuna wakati Mungu anaamua kufunulie umjibu mpumbavu sana upumbavu wake ili asijione mjanja.
Okay.
Kwa mfano, siku moja walimfuata Yesu, wakasema Yesu, unafanya vitu hivi kwa uwezo gani? Kama nitawauliza, nguvu na uwezo ulitoka wapi?
Okay.
Oh, tuseme kutoka kwa Mungu, kwa wanadamu utapigwa mawe. Mimi sijui, na kama mimi sijui. Kwa hiyo alikuwa hajui. Sasa mnachouliza hamna nia njema na wajibu kwa akili zenu, bado ni mafunuo ya Mungu hayo.
Wakati madai ya Mwalimu Kesedee anasema injili tuliyoandikiwa kule wanafunzi hao walikuwa Paulo haaminiki, yani kama hivi anamweka kwamba Paulo anamdogosha. Tunakuta Paulo mwenyewe hapa anasema, inaonekana hata hawa Wagalatia walikuwa wanampinga. Anasemaje mstari wa 15 Galatia 3? Anasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Kwamba Paulo hapa alikuwa anazidi kuthibitisha kwamba 3:15 alikuwa anazidi kusisitiza kwamba anachoongea ndiyo ni kitu cha kibinadamu, lakini kama nyinyi mkithibitisha, mkishalipitisha, basi hakuna atakayeweza kulibatilisha tena.
Galatia 3. Ehe.
Ndio kama leo sisi hatuwezi na kubadilisha maneno ya Paulo, tutayachukua kama Mwenyezi Mungu ndo amemfunulia moja kwa moja.
Yeye Paulo mtume alikuwa anaongelea habari ya ahadi kwa Abrahamu.
Okay.
Akaelezea vizuri akasema, jamani, hata kibinadamu mkishafunga mkataba hamwezi kubatilisha. Akatoa mfano wa kibinadamu ili wamuelewe.
Okay.
Ukianzia hapa ile kwanza sheria na imani sura 3 nzima nimesema uangalie muktadha.
Usidokoe kaandiko kamoja tu, ndugu zangu, na nao kwa jinsi ya binadamu, ijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likishakudhibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Ndio.
Usidokoe kaandiko kamoja tu. Anzilia muktadha alichokuwa anakiongea ni nini? Alikuwa anaongelea jinsi Mungu alifanya agano na Ibrahimu na likadhibitika. Kwa hiyo hakuna kulibatilisha tena, kwamba ukombozi unapitia kwa Isaka kuja kwa Yakobo, baadaye kuja kwa Yesu.
Ndio.
Sura sio Ishmaeli. Kianza sura ya 3 nzima ile.
Sawa.
Kwa akatoa mfano jamani, hata kibinadamu likisha kamilika, mkataba ukishafungwa, huwezi kuubati, ukiuvunja unafungwa. Acho kipo ni hicho.
Hii sio kwamba alikuwa anamaanisha kwamba hilo agano, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza. Kwamba nyinyi kama mnaona ile agano lilikuwa la kibinadamu.
Endelea, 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 endelea.
Basi ahadi zilinenwa kwa Abraham kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kama kwamba ni wengi, bali kama kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
Ehe. Endelea 17. Ni lipi?
Nilisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye halitangui hata kulibatilisha ile ahadi.
Ehe. Endelea 18.
Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Abraham kwa njia ya ahadi.
Ukienda mpaka 19 hapo.
Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hadi aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe.
Unaona kitu hicho? Alikuwa anaongelea kwamba jamani, Mungu alishaahidi habari ya ukombozi na msamaha wa dhambi ni kwa imani, sio tena kwa sheria. Kwa hiyo hili limeshathibitishwa, limeshafungwa na Mungu toka mwanzo kupitia Ibrahimu. Torati baadaye ikaja iweze kulivunja ili kwamba sasa sheria na utakatifu upatikane kwa kushika amri na sheria. Hamna, kupitia Yesu. Alichokuwa anakilenga Paulo ni hiki, akijibu wapotoshaji waliokuwa wanajaribu kudanganya Wagalatia. Mnampata Yesu ni sawa, ili mpate uzima mjumlishe na sheria za Musa na Torati yote nzima na kanuni zote zile, ndio mnapata wokovu. Yesu jumlisha, sema mnapotosha. Ndio akaanza kuambia Paulo, hapana, ukienda ile sura nzima utapata maana kamili. Lakini wapotoshaji nilivyosema, wadogo karibu moja doko, angalia muktadha mzima.
Silineni agizo la kibinadamu, silineni agizo la Mungu.
Anasema neno la Bwana. Alikuwa ndoko, unaona agizo. So muktadha ulenge Paulo mpaka anajibu hivi, alikusudia nini mpaka anasema hivi? Hebu vijana kibongo anasema hivi, tuangalie full story. Full story. Alikusudia nini Paulo mpaka anajibu hivi, kulikuwa na nini? Sema unagundua.
Sawa.
Hiyo ndo maana yake. Lakini sasa nyingine anasema ushahidi wa Paulo wanafunzi wake. Paulo tumeshaona kwamba Paulo alikuwa na maana gani sema upumbavu, tumeshaona. Na pia aliposema kwa akili zangu tumeshaona alichokuwa kilenga Paulo. Ile upotoshaji na tumeona Petro akatuwekea vizuri sana Mtume Petro. Wengi wanaopotosha maandiko ya Paulo ni wahalifu. Ukiona mtu anatafsiri maandiko ya Paulo kinyume usipate tabu kusimulizi. Sema shamba ndio Biblia, wewe ni mhalifu tu kama wahalifu wengine. Ingekuwa mambo ya kipolisi ungepelekwa polisi. Wewe ni mhalifu tu, unapindua na kutoa tafsiri za uongo bila kuelewa muktadha mzima. Na maandiko amesema ili watu tafsiri nyaraka za Paulo uwe na elimu. Elimu gani? Elimu ya kiroho. Elimu ya kimungu uwe nayo hiyo, na hata elimu ya kawaida ya shule uwe nayo, ndio utaelewa nyaraka za Paulo. Hivi hivi unatoka kapa. Maana mambo mengi Paulo aliandika sana. Mengi ukiangalia unasema hii mimi sielewi. Lakini lingine akaja